Moja, kwanza niwapongeze wote walioandaa matukio haya muhimu ya kiutu, ya kibinadamu kuelekea siku au kilele cha siku ya wanawake duniani. Kwa wasiofahamu, mnaweza mkasema siku ya wanawake duniani imetokeaje au imefikiaje hapo ikaweza kusherekewa kila mwaka inapofika mwezi Machi na hasa tarehe 8. Ndugu zangu, nimealikwa hapa kwenye kituo chetu kwamba tukiwa tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, sisi kama bandari ya Dar es Salaam kupitia akina mama, kupitia wafanyakazi wanawake, wameandaa hayo matukio na wamekuja kwangu several time kuona tunajipangaje na hayo matukio. Na sisi kama management hatukusita kusaidia hizi harakati kwa sababu malengo yake ni kusaidia jamii na wanawake kwa ujumla. Niwaambie tu wasiofahamu, bandari ya Dar es Salaam ambayo mimi naiongoza ina wafanyakazi takriban 1,700 kama na 20 hivi. Ukitizama idadi ya wanawake inakuwa hivi sasa wapo zaidi ya 400, sio? Yeah, wapo zaidi ya 400 na kitu kama sikosei, si ndio? Ni kama asilimia 27 au 30. Inakuwa na moja ya jambo ambalo linatazamwa vizuri ni huo usawa. Na hawaishii tu kwa maana ya idadi ya wanawake, lakini hata kwenye zile nafasi muhimu wapo katika nafasi hizo muhimu hasa za maamuzi. Niendelee kusema kwamba tunathamini sana mchango wa wanawake kama management ya bandari ya Dar es Salaam, kama management ya TPA. Ukienda kwenye maeneo mengi ya operation huko chini, si kama mitazamo ya zamani kwamba kazi hizi zinafanywa na mwanamke, hizi zinafanywa na mwanaume. Ukienda chini magoti wadi kule, reach stacker, forklift, unawakuta kina mama wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kwamba we are moving. Sijui kama naeleweka vizuri. Na sisi tunaendelea kutoa huo msukumo wa kuwapa fursa akina mama kuweza kuonyesha vipaji vyao na uwezo wao mkubwa katika kuleta hayo mafanikio ya bandari hasa ya Dar es Salaam.
Mwajuma Isa Mkonga ni meneja rasilimali watu wa bandari ya Dar es Salaam. Katika kuadhimisha wiki hii kuelekea siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2024, wanawake wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kwa vituo vya makao makuu pamoja na bandari ya Dar es Salaam wameanza maadhimisho haya kwa kufanya matendo ya huruma, ambapo leo wamefanya uzinduzi rasmi wa upimaji wa afya ambao umeratibiwa na kituo cha afya kwa kushirikiana na chama cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA, ambao wameendesha uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na mlango wa kizazi. Baada ya hapo, wanawake hawa kwa kuzingatia michango yao ambao walichanga wenyewe kwa hiari, lakini vile vile kwa mchango pia ambao wamewezeshwa na management, wameweza kutembelea kituo cha shule ya msingi ya Jeshi la Wokovu ambapo wanalea pale watoto wenye ulemavu wa viungo pamoja na ulemavu wa ngozi na kutoa msaada takriban milioni 20 wa vifaa mbalimbali, wheelchairs, magodoro pamoja na vyakula mbalimbali. Na baada ya hapo wametembelea katika hospitali yetu hii ya Ocean Road ambapo wametoa pia msaada wa vifaa tiba kama vile nebulizers machine, patient monitors, screens pamoja na nguo ambavyo vina thamani ya jumla milioni 40. Kwa hiyo kufanya matendo haya ya huruma katika vituo viwili ni takriban milioni 60. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tunaelekea kuadhimisha kutokana na ratiba za serikali. Kwa wanawake hao wataungana na wanawake wote Tanzania nzima, lakini pia dunia nzima kuadhimisha siku hii mnamo Tarehe 8 mwezi wa 3 kwa watashiriki maandamano ambayo yanafuata ratiba za serikali, na baada ya hapo watakuwa na hafla ya jioni siku ya tarehe 9 mwezi Machi ambayo itafanyika pale katika jengo la Bandari Tower One Stop Center. Kwa hizo ni ratiba ya matukio mbalimbali ambayo wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari watayafanya katika kuadhimisha wiki ya siku ya wanawake duniani.
Kwa majina anaitwa Mary Haule, mkurugenzi wa huduma za uuguzi hapa Ocean Road. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya taasisi ya saratani Ocean Road kuwashukuru kina mama kutoka TPA kwa msaada ambao wametuletea. Wametuletea vitu vingi sana. Tumeletewa screen, ni kama mapazia yale ambayo yanasaidia kuleta privacy kwa wagonjwa. Tumeletewa monitor ambayo inasaidia kumonitor mgonjwa mawodini, na tumeletewa na nebulizer. Hivi vitu vyote ni muhimu sana kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kina mama hiki ambacho wamekifanya kwa wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wetu wa saratani wana mahitaji mengi sana. Kuna mahitaji ya kimwili tunasema, ya kiroho, kisaikolojia. Kwa hiyo leo mlivyofika hapa, hii ni psychosocial support kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo napenda kuwashauri kina mama wote, jamani, saratani inatibika. Kwa hiyo ni vema tukifanya uchunguzi wa awali mapema, tuweze kujua kama una tatizo au huna, na hata kama unalo uwahi kutibiwa kusudi uweze kupona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.